Ameniga pale mifahamu nikapoteza. Na nguvu zote zikaniishia. Ndio imetokea kama yeye sijui alijua kwamba ameniua.
Kwa namna tulivyomchunguza, uwezekano wa kuweza kuja kuona kama ilivyokuwa zamani ni mdogo sana, hasa labda kwa lile jicho moja.
Alizaliwa akiwa na macho yake mawili akiwa anaona, lakini akiwa na umri wa miaka 26 amepoteza uwezo wake wa kuona, na hiyo ni baada ya kutobolewa macho yote mawili na mume wake wa ndoa.
Nimekuja kuzinduka pale nikaanza kupapasa hivi, nipo kwenye manyasi. Nikaanza kujiongesha mwenyewe, hivi ni ndoto au ni nini, mbona sielewi. Mwanaume ambaye nimefunga naye ndoa, tumetoka huko tunaongea vizuri tu.
Jina lake ni Esther Juma mwenye umri wa miaka 25, mkazi wa Shinyanga. Hatoisahau tarehe 13 ya mwezi Agosti, kwani ni siku ambayo mume wake alimfanyia ukatili wa kumjeruhi kwa kumtoboa macho na hivyo kuhatarisha uwezo wake wa kuona. Anadai walioana mwezi Septemba mwaka 2023, lakini migogoro ya ndani ya ndoa ilianza pindi mwanaume huyo alipopata changamoto katika kazi yake ya ulinzi, na ndipo mwanamke huyu akampatia hela mume wake kwa makubaliano kwamba pesa hiyo itarudi kwa kununua kiwanja cha pamoja.
Mume wangu alikuwa ni mlinzi, alipata shida kwenye ulinzi, waliibiwa. Walipoibiwa mimi nikakuta hela ya kikoba nimeshapokea. Wakaambiwa kwamba walipe vitu ambavyo wameibiwa. Nikasema kwamba huyu si ni mume wangu, na hii changamoto imempata tukiwa mimi na yeye tuko pamoja. Nikatoa hela yangu, waliambiwa walipe kila mtu ni shilingi 250,000. Nikampa ile hela, nikamwambia nenda ukafanyaje, ukatoe kule. Wewe ukiwa unaendelea kufanya kazi itakuwa inarudi hivyo hivyo kidogo kidogo. Tukaelewana sawa. Kuna kiwanja tulionyeshwa kiwanja, tulikuwa tumepanga kwamba tununue. Mwenzangu akawa anapata hela anaweka mfukoni, alikuja kwenda kulipia kiwanja bila kunishirikisha mimi. Nikaja nikamwambiaje, kwa nini umeenda kununua kiwanja bila kunishirikisha mimi na ukanificha? Na hela kila ukienda kazini ukipokea mwisho wa mwezi sioni hela. Sasa cha kufanya nirudishie mimi hela yangu, kama umenunua kiwanja umewaandikisha watoto wako au mzazi wako, mimi sihusiki na hicho kiwanja. Ndio ikawa mgogoro ndani, kuniemelea hamna, matusi kama yote. Nikasema hapa bora niende nyumbani nikapumzishe hasira zangu.
Lakini kama watu hawa waliachana, ilikuwaje mwanamke huyu akarudi kwa mumewe na hata akatendewa unyama huu? Anadai alipigiwa simu na mumewe kuwa sasa ameoa mwanamke mwingine, hivyo aende kuchukua vilivyo vyake na kumwandikia talaka.
Mwezi wa tatu kaanza kunipigia simu kwamba mimi nimeshaoa, njoo uchukue vitu vyako ukatie na talaka, ukaishi maisha yako na mimi niishi maisha yangu, sababu nimeshaoa. Nikamwambia hamna shida, sasa hivi mimi nimebanana, labda nikimaliza kazi nitakutaarifu nikitaka kuja huko. Nimemaliza mavuno yangu. Iko majuzi yale akanipigia simu, nimekuambia uje uchukue vitu vyako, nije nikupe na talaka yako, maana vitu hivi vya ndani vinaleta mgogoro kwa huyu mwanamke. Nikasema haya, sasa ameniita mwenyewe. Juzi ndo nimefika mida ya saa 8:30. Nikampigia simu, nimefika stendi, uko wapi? Akasema njoo huku nafanyia kazi kwa hospitali ya Buhangija, chukua daladala. Nikachukua daladala nikaenda mpaka pale. Nimefika pale nikamwambia kwamba twende sasa unipeleke kwenye vitu vyangu. Akasema subiria mpaka muda wa kutoka. Nimsubiri mwenzangu akiingia na mimi ndo Pata nafasi ya kuondoka. Na kweli ilifika kwenye mida ya saa 1:30 akampigia mwenzie. Yule mlinzi mwenzie akaja mpaka pale, baadaye tukaondoka. Yeye mwenyewe akasema ya kwamba sasa hivi usiku umeingia. Na sasa hivi kusema kwamba nikupeleke kule haitakiwi, usiku umeingia, nitaleta mgogoro. Kwa cha kufanya, nilipie chumba ulale humo, ili kesho asubuhi nitakupeleka kwenye vitu vyako ukachukue vitu vyako na talaka nikupe, maana na vyeti vyote vya ndoa alikuwa navyo yeye mwenyewe. Nikasema haya. Kachukua chumba pale nikalala pale. Amekuja kunichukua ni asubuhi. Kwanza alikuja mida ya saa 10 pale. Akanifunguza, nikafungua. Akasema twende, nikamwambia mimi usiku wote huu tuende, mimi siwezi. Ni usiku mno. Akasema mimi nataka niwahi kazini. Nikamwambia ni sawa, lakini subiria mida ya saa 11:30 au saa 12 patakuwa pamepambazuka, tuondoke. Baadaye akakaa. Amekaa amekaa, imefika mida ya saa 11:30 akasema twende. Kwa akili yangu si ikanituma kwamba pamepambazuka na watu wengi sasa hivi wanapita barabarani. Nikasema haya twende. Tukaanzisha safari ya kwenda. Nimefika njiani nikamwambiaje, lakini sawa kabisa unaenda kunipa vitu vyangu, nina dada. Naomba tupite kwa dada. Hata kama unaenda kunikabidhi vitu vyangu na dada awepo. Unanikatia talaka na dada awepo. Akasema haya hamna shida twende. Akasema twende tupite hii njia. Kuna njia ya kutokea pale Msoma Food. Kuna majaruba pale nyuma ya Msoma Food pale, kupita sehemu ya makaburi kule. Tumepita humo, tumekaribia kuna ile kanisa fulani la Maturubai. Ndo akasema nataka kujisaidia. Nikasema haya, akarudi nyuma, mimi nikatangulia mbele. Kule kutangulia mbele ndo akanikimbilia akanivuta. Nilikuwa nimejifunika kikanga huko.
Yeah.
Kavuta kile kikanga. Kule kuvuta kile kikanga mimi nikakimbia. Kimbia ndo akanikimbiza, akaanza kuniniga, nikapiga pale mwano mara mbili ninavyokumbuka. Na pale kanisani walikuwepo wenye maombi. Baadaye nguvu si akanishinda, akawa ameanza kuniniga. Ameniga pale mifahamu nikapoteza. Na nguvu zote zikaniishia. Ndio imetokea kama yeye sijui yeye alijua kwamba ameniua na kuanza kunichoma macho.
Alikuwa anakuchoma na nini?
Sikumbuki kwamba alinichoma na nini kwa sababu fahamu zilienda. Nimekuja kuzinduka pale nikaanza kupapasa hivi, nipo kwenye manyasi. Nikaanza kujiongesha mwenyewe, hivi hii ni ndoto au ni nini, mbona sielewi? Mwanaume ambaye nimefunga naye ndoa, tumetoka huko tunaongea vizuri tu. Akasema kwamba ila naomba vingine unibakizie, nianzie maisha pamoja na mwanamke. Nikasema haya, hamna shida, tunaongea vizuri. Lakini sasa hivi ameamua kunifanyia kitu kama hiki. Nikasema Mungu asante Yesu, nikaanza kuomba pale. Nimemaliza kuomba pale, baadaye nikaanza kupiga yowe. Nimepiga hapo yowe, wananchi kweli wakanisogelea pale. Nikaanza kuambia jamani, mimi nimeonewa na mtu aliyenionea ni mume wangu. Nilikuwa na simu hizi. Nilikuwa na simu mbili. Moja Tecno ya touch kubwa na Tecno ndogo.
Yeah.
Kwenye cover la simu ilikuwa mulakizi. Nilikuwa nimeuza mpunga kwamba akinienda kunipa vitu vyangu nitatafuta tageto nipange, ili hela inayobaki nianze na biashara. Na yenyewe akachukua simu zote, akachukua mbili.
Pole sana, pole sana.
Nilikuwa na kikoba.
Nilikuwa na kimkoba, nilikuwa nimewekemo kigauni
Mm.
na vitu vingine vingine mle ndani ya mkoba. Na mkoba na yenyewe akawa ameondoka nao. Akaniacha mimi pale majarubani pale.
Okay, sawa. Ilikuwa ni saa ngapi wakati wananchi wanakuja kukuona?
Ilikuwa kama mida ya saa 12.
Asubuhi. Na wakati anakutoboa macho na kukukaba kooni ilikuwa ni hiyo hiyo saa 12?
Maana inaelekea kwenye mida ya saa 12 kabisa kamili. Maana ilikuwa zanaa ya pili.
Okay. Kuna taarifa ambazo pia tulizipata kwamba baada ya wewe kuwa umefunga naye ndoa ukaenda Kahama, ilikuwa ni baada ya miezi miwili na zaidi, ukamuaga kuwa unaenda Kahama, lakini ulipofika Kahama ukawa umeolewa sehemu nyingine. Ni kweli?
Hapana. Mimi nimetoka mwezi wa 9. Unaona? Maana ile namna ya mgogoro kufanyaje? Kuzozana. Unaona? Hata kipindi nafunga ndoa, nilifunga ndoa kwanza pale tu saluni nilikuwa nalia dadangu mashahidi ndo alikuwa amenisimamia. Unaona? Yule mama ambaye alikuwa ananisimamia kwenye ndoa, na penye mpaka nilifikia hatua kumshirikisha yule mama, akasema kwa kweli haya ni majaribu makubwa. Unaona? Nimeenda kule kuna mdada mmoja hivi. Akasema, nikamwambia lakini dada mimi ninavyopata majaribu mengi. Akasema kama ni hivyo kwenye ndoa ndivyo alivyo. Nenda nyumbani ukakae utulizie. Unaona? Nimeenda kule nyumbani ndo nimeenda kukaa kule nyumbani, nimelima kule nyumbani.
Mlikuwa mnawasiliana wakati upo huko nyumbani?
Baadaye mimi simu yangu ikaja ikaharibika, unaona? Ilipoharibika nikasema niazime simu nichomeke nini? Line yangu. Nichomeke hiyo line kwa sababu yeye mwenyewe anaweza akawa anafanyaje? Ananitafuta, hata mandugu wengine anaweza wakasema kwamba tumpigie fulani, simu yangu imeshagoma.
Mm.
Nikachomeka kile kilaini kwa rafiki yangu. Unaona?
Ndio.
Sasa mle kwenye laini ilikuwemo hela kama ni shilingi 20,000 na hizi na 5.
Mm. Yeah.
Kuna mkaka mmoja alikuwa anakuja kuja pale nyumbani, yani kama vile tu ni jirani tu yani.
Mm.
Unaona? Sisi tulikuwa tumesoma naye shule moja.
Mm.
Nikamwambia kakaangu, lakini simu yangu imeharibika, naomba nifanyeje? Nichomeke line yangu. Wewe kwa vile unaenda center ukanitolee, kuna hela imo mle ukanitolee. Maana ile na mimi nitakuja ninunue simu nipate mawasiliano mazuri. Sasa yeye ninavyomjua mume wangu, alikuwa analoa hata kama ukiomba kwa mtu namba kwamba naomba nimpigie fulani, ndo anaanza kumpigia, kumsumbua, kumtukana, hajui kwamba huyu ni nani, na mandugu wote hawajui. Unaona?
Sawa. Wewe ulipopata taarifa ya kuwa mumeo ameoa huko huko Kahama, ulichukua uamuzi gani?
Mimi sikuchukua uamuzi wowote. Nilimwambia tu hivi, wewe mume wangu si umeoa? Hiyo hamna shida kwa sababu tulikosana ndani. Na wewe mwenyewe ndio umechukua maamuzi ya kuoa. Basi mimi siwezi nikafanyaje? Nikakuzuia. Si umeamua wewe mwenyewe. Na mwanaume kama ameamua kuoa ukamzuia. Nikasema haya hamna shida.
Okay, na pengine angesema au alikutamkia labda uwe mke wa pili.
Hayo yote alitamka. Tena alitamka ikiwa juzi kwamba hivi mimi nataka tu, kama unaona vipi, mimi nataka uwe mke wa pili. Nikamwambia sawa, hayo yote ni sawa unayoyaongea, lakini sasa huo uwezo wa kutumiliki wanawake wawili unao? Na hii kazi yako unayoifanya hii ya mwisho wa mwezi unapokea kalaki.
Haitowezekana, si ndio?
Haitawezekana.
Okay, mlibahatika kupata watoto
Hapana.
na mlikaa kwa muda gani baada ya ndoa?
Yaani tulikaa mwaka mmoja, wa pili ndo tukaja kufunga ndoa.
Okay.
Baadaye akasemaje? Lakini mke wangu, sawa unayoyaongea ni sawa, lakini naomba mimi mfanyeje?
Uniache tu uende nyumbani tena ukakae, nijipange huku ili kusudi nikijipanga nimnunulie vitu mwenzio, nitakupigia simu, nitakuwa nimetafuta nini chumba.
Okay. Kumbe alikuwa na malengo mazuri na wewe.
Alikuwa na malengo mazuri, unaona?
Sawa, sawa. Turudi kwenye hiyo hasira yake ya mpaka wewe kukutoboa macho na kukukaba. Unafikiri kulikuwa kuna uadui ambao ulikuwa baina yenu na pengine unaukumbuka ulikuwa ni uadui gani? Kwa nini alifanya hivyo?
Mimi alifanya hivyo kwa sababu gani? Aliposema hivyo nikamwambia hivi, sawa kabisa unayoongea ni sawa, lakini vitu vingine nitafanyeje? Wewe umeoa na yule mwanamke unasema mjanunua vitu vyovyote. Mimi nitachukua vitu vyangu na yeye yule mwanamke nitamgawia vitu baadhi, kwa sababu wewe ni mme, tulikuwa tumefunga na wewe ndoa, na yule mwanamke umemuoa hana kitu chochote kile. Mimi nitachukua baadhi, nitawaachia vitu baadhi, nibebe na nguo zangu.
Okay, kwa hivyo hasira yake zaidi hapo ilikuwa ni nini sasa? Kwa sababu inaonyesha mlikuwa tayari kama mnaelekea kukubaliana.
Hapo sasa sijui alipatwa na hasira gani, labda alijua kwamba huyu mwanamke kumbe anachukua vitu, kwa hiyo akienda nyumbani labda nitakuwa nimeachana naye, sijui sasa hapo hasira aliyoipata sijui, maana yeye ni mgaidi toka mwanzo.
Aliwahi kukufanyia kitendo kama hiki
Alinipiga, kuna kipindi alinipiga mpaka wananchi wa Nzengo akasema wewe una akili mbovu. Unaona? Na ile ndoa nilikataa kufunga ndoa. Kuna mama mmoja sijui ni meneja wake sijui nani yake akasema kwamba Esther, si mmeshaandikishana kwamba hivi mnafunga ndoa na watu wameshaanza kutoa michango. Lakini nikawasema mimi siko tayari kufunga ndoa, lakini yeye mwenyewe aling'ang'ana kwamba afanyeje?
afunge ndoa?
Afunge ndoa.
Na kulikuwa kuna sababu kubwa ya wewe kutokufunga naye ndoa au ni hiyo tu ya kukupiga?
Yaani ni ile tu mizozo ya kunipiga. Yaani kwanza, yani kusema kwamba matumizi sijui nini ni hamna. Mengi nilikuwa nimemvumilia mengi mpaka nikaanza kumwambia kwa nini mimi nimeshakuvumilia kila kitu. Lakini sasa hivi unanifanyia kituko kama hiki, matumizi menyewe hamna, kila kitu shida, kila kitu shida, lakini nipo. Ningekuwa mtu wa kuzurura ovyo ovyo kama wanawake wenzangu ninavyowaona, sasa hivi ningekuwa sipo.
Okay.
Mwenzangu tu niseme tu ana roho tu sijui ikoje sijui.
Okay. Na wakati anakufanyia hivyo vitendo vya kukupiga, kukunyanyasa, tofauti na ndugu jamaa na marafiki, uliwahi kwenda sehemu nyingine labda kwa mfano kwa mwenyekiti au zaidi ya hapo kwenda ustawi wa jamii au polisi?
Sikuendaga. Kwa sababu muda ule amenipiga pale tulipokuwa tunaishi. Kuna mama mmoja huyo mwenye nyumba akasema ingia tu ndani utulie. Baadaye yeye akakimbia mpaka ninapofanyia kazi kwa hiyo mama kampuni sijui la nini nini hilo. Huyo mama ndo akaja ananitafuta, baadaye nikatoka mle ndani akanichukua. Aliponichukua akasema Esther, achana naye huyo amefanya makosa sawa, ila achana naye amejifunza. Sikwenda kwa mwenyekiti wala kwa nani. Nikajua ameshaisha.
Swali ni je, uwezekano wa Esther kuona ni mkubwa au mdogo kiasi gani? Mganga mkuu wa hospitali ya Kolandoto Dr. Waris Sahani alikopokelewa Esther kwa ajili ya matibabu, anaeleza kuhusu uwezekano uliopo.
Tuliweza kumpokea Bi Esther Makaranga miaka 25. Mama huyu alipewa rufaa kutoka hospitali ya manispaa ya mkoa wa Shinyanga. Na alikuwa na tatizo la kuumizwa kwenye macho yake. Maanake alikuwa amefanyiwa ukatili wa kijinsia na anayesemekana kuwa ni mume wake. Na kwa kweli ameumizwa sana. Maana mpaka sasa hivi uono wake uwezo wake wa kuona kabisa ni kama umepotea. Na kwa kweli hali yake haijawa nzuri sana, lakini taratibu za matibabu bado zinaendelea.
Okay, pengine kuna uwezekano wa yeye kuona tena.
Mpaka sasa hivi kwa namna tulivyomchunguza, uwezekano Wa kuweza kuja kuona kama ilivyokuwa zamani ni mdogo sana, hasa labda kwa lile jicho moja ndilo tunaendelea kuona kama pengine kwa namna alivyotobolewa angalau kidogo kuna kauwezekano wako, lakini ni katika asilimia ndogo na lenyewe. Lakini lile jicho moja kwa ujumla wake hawezi tena kulitumia kabisa.
Bado inabaki yuko wapi mtendaji wa tukio hili? Kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Shinyanga, Janet Magomi, anathibitisha kutokea kwa tukio hili na hatua zilizochukuliwa.
Bado tunaendelea kumfuatilia, hajakamatwa kwa sababu baada ya kufanya tukio lile alivyomtelekeza, basi naye alitoroka. Lakini niwaahidi tu wananchi, sisi bado tunaendelea kusimamia swala zima hili la vitendo vya kikatili. Kwa kweli alichofanyiwa binti yule ni kibaya sana. Tutahakikisha tunampata kwa nguvu zote.